Mheshimiwa Neema Lugangira atafuatiwa na Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti Mheshimiwa Aloyce Kamamba.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa napenda kuipongeza sana serikali kwa kuja na sera ya elimu bure na uwekezaji mkubwa katika miundombinu. Lakini napenda niseme kwamba kama tutaendelea kutotilia maanani swala la lishe shuleni, jitihada hizi zote zipo hatarini. Nasema hivi kwa sababu mtoto anapokuwa darasani lazima aweze kufikiri, kuelewa, kuchakata, kukariri kile anachofundishwa na mwalimu. Lakini kama ubongo wake haufanyi kazi vizuri, kama ubongo wake haujapata virutubisho sahihi, basi mtoto huyu hawezi kujifunza ipasavyo, na hiyo ni sawasawa na kutegemea gari halina mafuta liweze kutembea. Mheshimiwa Spika, wanafunzi wetu wanatoka nyumbani alfajiri, wengi wanakuwa hawajala, wanakwenda shule wanashinda njaa. Akiwa darasani tumbo linanguruma. Tumbo linanguruma kwa sababu linakosa kitu cha kusaga na kupeleka kwenye ubongo. Kwa hiyo mwanafunzi anakosa umakini kiasi kwamba mwalimu anaweza kutoka kufundisha, ukamuuliza mwanafunzi, mwalimu kasema nini? Akasema sijui. Mtoto yule ukahangaika kumpiga na kusema kwamba ni mtukutu, hana adabu, hasikilizi darasani, lakini kumbe ubongo wake ulisizi kufanya kazi kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningependa kuikumbusha serikali kwamba pia hali ya udumavu nchini inachangia kwa kiasi kikubwa kwa watoto kutoweza kufaulu na kufundishika shuleni. Wenzetu wa TAMISEMI, wataalamu wa lishe TAMISEMI wanatuambia kwamba katika kila darasa la watoto 45, 15 hawafundishiki. Sasa Mheshimiwa Spika, tupate picha, tuna jumla ya wanafunzi milioni 11. Kama katika kila 45, 15 hawafundishiki, ina maana pamoja na jitihada zote hizi tunaendelea kufifisha hizi jitihada kutokana na uelewa na ufaulu, ndio maana unakuwa uko chini. Kwa hiyo mimi naomba serikali iweke mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba kila shule hususan za kutwa pia wanazalisha mazao yenye lishe, kwa mfano viazi lishe, marage lishe, mahindi lishe na mengineo, ili kuhakikisha ya kwamba watoto hao hawashindi shuleni wakiwa na njaa. Na napenda pia kusema kwamba pamoja na jitihada zote za elimu bure, pamoja na jitihada zote za miundombinu bora, ikiwa bado tutaliweka pembeni swala la lishe shuleni, jitihada hizi zote zitafifisha malengo ya serikali ya kuhakikisha kwamba elimu yetu inanufaisha watoto wa Kitanzania. Kwa hiyo mimi naiomba sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ije na mkakati madhubuti, tunakwenda kufanya nini ili kuhakikisha watoto wanapata lishe shuleni. Eneo langu la pili, Mheshimiwa Spika, ni upande wa hedhi salama. Naipongeza sana serikali kwa mikakati mbalimbali iliyowekwa kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anabaki shuleni, kuhakikisha kwamba mtoto wa kike analindwa ili apate elimu. Lakini mtoto huyu huyu wa kike kila mwezi anapofika umri wa kubalehe anakosa siku 5 mpaka siku 7 kwa sababu ya kuwa kwenye hedhi. Kwa hiyo swala hili pia naiomba serikali itilie mkazo. Nafahamu kuna bajeti ndogo kwenye elimu bure ya kupata msaada wa taulo za kike kwa dharura, lakini serikali iweke wazi kwa sababu dharura zinakuwa ziko nyingi, lakini pia serikali ije na mkakati madhubuti katika eneo hili. Nitoe mfano mdogo tu. Kwenye shule za msingi kuna wanafunzi wa kike 5,481,982. Kwenye shule za sekondari kuna wanafunzi wa kike 1,284,410. Kati ya hawa wote tukichukulia tu 20% wako kwenye umri wa kubalehe, ina maana tuna jumla ya watoto 2,380,806 ambao kila mwezi wako hatarini kukosa shule siku 5 mpaka siku 7. Hili ni jambo zito sana ambalo wizara inabidi liangalie kwa jicho la kipekee. Na wale ambao wanakwenda shule wanatumia vitu ambavyo ni hatari sana kwa afya zao. Kwa hiyo mimi naiomba sana serikali ione namna gani itaweza kusaidia na kuhakikisha kwamba mtoto wa kike hakosi shule kwa sababu ya kuwa kwenye hedhi. Na kwa kumalizia, Mimi naamini kwa sababu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ni mama yetu Profesa Ndalichako, na haya masuala yote mawili lazima anamgusa moja kwa moja yeye kama mama. Naamini kabisa atakuja na mpango madhubuti wa kuhakikisha moja, watoto wanapata lishe shuleni, lakini pili, mtoto wa kike hakosi shule kwa sababu ya kuwa kwenye hedhi. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, asante.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Ndio taarifa. Nadhani tusiruhusu kwa sababu ameshamaliza kuongea.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Ameshamaliza kuongea, kwa hiyo hiyo taarifa imechelewa. Asante. Unaweza kaitoa kwa mwongeaji mwingine. Kuhusu lishe kwa mfano, kwa mashule mengi kama mkoa wa Dodoma na mikoa mingine iko mingi, shule zina maeneo makubwa tu ya kulima ya ardhi, lakini unakuta shule haina hata magunia mawili ya mahindi wala mtama, kwa sababu ya hii sera sasa hivi ya kwamba watoto hata wasichangamke kidogo na vijembe jembe kwenye maeneo yao ya shule. Wangeweza kabisa kila shule ikapata hata magunia 70, 50 kwa kuanzia tu, kabla hata hujamwambia wazazi wachangie. Sasa mtoto umemchukua umempeleka shuleni, kwa hiyo mzazi umempunguzia nguvu kazi ya kufanya kazi nayo nyumbani, amehangaika peke yake. Kiangazi kikifika unamwambia mzazi tena akachukue chakula tena apeleke shuleni. Ni vitu vya kuvitazama, kwa sababu baadhi ya vitu ni kujipanga tu, kwa sababu tayari ardhi tunayo.